Ebitoke, naomba usimame tena. Nini tena mama? Usije ukazimia huko umeshika leso. Ebitoke ipo katika hali hii kwa sababu kubwa ambayo watu wengi inawezekana hamuifahamu. Ebitoke kipindi amejiunga ndani ya Timamu, wakati amekuja kufanya audition Timamu, mimi nilitangaza kuhitaji waigizaji kwa ajili ya serious movies na movies za action kama hizi. Nilivyotoka tu Marekani nikasema nahitaji kufanya kitu fulani kizuri. Ebitoke alikuja na alisema kabisa nahitaji kucheza movie ya action ya kutisha. Lakini mimi nitumie nafasi hii pia kumwomba msamaha, japo pia kumpongeza kwa sababu nilimlazimisha kufanya comedy kwanza kabla hajaja kufanya hiki ambacho ni ndoto yake. Tulikuwa tunapishana sana, tunabishana kweli kweli. Nilipata wakati mgumu kumvisha ile karakta ya Ebitoke na mafuta na nini. Behind nyinyi hamjui, lakini huwa tunagombana kweli kweli. Ni mtu ambaye hapendi zile comedy. Moyo wake wote ulikuwa kwenye hizi filamu za kutisha. Kwa hiyo once nilipomwambia kwamba unakwenda kufanya hii filamu, kwake ilikuwa ni furaha kubwa kuliko nilivyomwambia sasa unacheza comedy. Kwa hiyo kwa mfano huu inaonyesha kwamba miongoni mwetu hapa inawezekana sasa hivi unafanya serious movie, lakini una uwezo pia wa kufanya comedy. Na maana nafurahi kuona Tanzania tuna vipaji kweli kweli. Laiti ukipata director mzuri akakuchezesha comedy kama director Shabueti ana mtu wake anamdirect yule. Ukipata director mzuri anaweza akakubadilisha kwa namna yoyote ile. Alivumilia sana. Vile vile nitoe shukrani pia na kumpongeza msanii mwingine Bwana.